Karibu bwana mdogo. Habari za mihangaiko?
Namshukuru Mungu nipo.
Ndio.
Mungu ananisaidia.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Na leo nifike hapa kaka zangu.
Ndio.
Mniwe radhi, kuna jambo ambalo nimekuja kwenu mnisaidie.
Sawa shida, ongea tu.
Mi bwana, sasa hivi kaka, hali yangu imekuwa mbaya.
Ndio.
Pale nilipo kodi nadaiwa, wakati mwingine mpaka hela ya chakula inanishinda.
Ndio.
Yaani kwa ujumla maisha kwangu yamekuwa magumu. Yaani kwa kifupi hali yangu ni mbaya sana.
Okay. Umemaliza.
Shida yangu ilikuwa hiyo tu.
Kwa hiyo shida yako kubwa ni nini hasa unachohitaji?
Hapa kaka, mimi nilikuwa naomba kama mnaweza kunisaidia kamtaji kadogo kwa ajili ya biashara.
Ndio.
Mngenisaidia angalau hata niwe nauzauza matunda.
Ndio.
Mngenisogeza kidogo nipate hela ya kula.
Okay. Lakini bwana mdogo, wewe si mara kibao sana tumesha kuelekeza namna ya kupata pesa. Eh? Kila wakati tukikuelekeza unatukimbia. Sasa leo inakuwaje tena unakuja kuomba hela kwa watu ambao sio waaminio? Eh? Unakuja kutuomba hela na wewe una imani yako. Inakuwaje unakuja kutuomba hela sisi tena?
Kusema kweli kaka, njia ambazo mmekuwa mnanielekeza na imani yangu mimi kidogo ndo viko tofauti.
Sasa unataka tufanyeje? Hiyo imani yako basi ikupe hela. Kama sisi ndo imani zetu sio nzuri, basi hiyo imani ikupe hela bwana.
P the African Production.
Hivi si mnakumbuka nilipokuwa kipofu, mkanibeba kila siku, kuniweka barabarani niombeombe kwa watu. Hamkuwa na msaada wa kunisaidia, ila Yesu aliniona akanifumbua macho. Mmesahau nilivyoishi makaburini, nimevurugwa na mapepo, wote mlinikimbia, hamkukaa nami. Yesu aliniona akanifungua, sasa niko huru, nina amani. Mnakumbuka nilipokuwa mkoma, nikasogea birikani, nikakosa msaada wa kunitosa nitakasike. Yesu aliponiona akanitakasa, nimekuwa mtu safi, nina amani. Sasa maneno neno ya nini? Marao fundi mbao, mwana wa Mariamu anapindisha sheria. Nilipokuwa kwenye shida hamkunihurumia, Yesu ameniokoa, ameniweka huru.
Sasa mtaniambia nini ili niwaelewe? Mtanieleza nini ili niwasikie nimwache? Mtaniambia nini ili niwaelewe? Mtanieleza nini ili niwasikie nimwache?
Kama ni fundi wa mbao,
Mtajua wenyewe. Ninajua neno moja tu, nilikuwa siwezi, ameniponya.
eti anapindisha sheria,
Mimi hainihusu. Ninajua neno moja tu, nilikuwa siwezi, ameniponya.
anadharau Sabato,
Mtajua wenyewe. Ninajua neno moja tu, nilikuwa siwezi, ameniponya.
ameleta fujo hekaluni.
Mimi hainihusu. Ninajua neno moja tu, nilikuwa siwezi, ameniponya.
Baba asiyeacha watoto wake siku zote, anatulinda, anatuchunga kama mboni ya jicho lake. Anatoa amani, sio kama dunia itoavyo. Sisi twende kwa nani kama sio kwa huyu Baba?
Ni wa muhimu kuliko anayefunga kamba vikicharuka.
Anayekufunga kamba vikicharuka. Yesu ana suluhisho la matatizo yetu. Ninajua alikonitoa, alivyonitetea. Yesu simwachi, Yesu simwachi. Mtaniambia nini?
Sasa mtaniambia nini ili niwaelewe?
Mtaniambia nini? Mtanieleza nini mimi?
Mtanieleza nini ili niwasikie nimwache?
Yesu simwachi, Yesu simwachi.
Mtaniambia nini ili niwaelewe?
Mtaniambia nini?
Mtanieleza nini ili niwasikie nimwache?
Yesu simwachi. Kama ni fundi wa mbao,
Mtajua wenyewe. Ninajua neno moja tu, nilikuwa siwezi, ameniponya.
eti anapindisha sheria,
Mimi hainihusu. Ninajua neno moja tu, nilikuwa siwezi, ameniponya.
anadharau Sabato,
Mtajua wenyewe. Ninajua neno moja tu, nilikuwa siwezi, ameniponya.
ameleta fujo hekaluni.
Mimi hainihusu. Ninajua neno moja tu, nilikuwa siwezi, ameniponya.
Huyu Yesu ameniponya, ameniponya, Yesu ameniponya.
True Hope Records.